Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na mwanadada Jackie Cliff. Hii ni exclusive kabisa kutoka kwake Mange Kimambi. Anasema kwamba bwana Jackie kasharudi tena kwenye mishe zake za kuuza madawa ya kulevya. Mange Kimambi anasema Jackie karudi kwenye mishe zake za kuuza madawa ya kulevya, kitu ambacho kiukweli ambayo inakuwa ni shida sasa, kwa sababu tunafahamu mdada huyu bwana hana hata miezi 6 ametoka jela kule China. Unaona bwana, kwa mishe hizo hizo za madawa ya kulevya, na Mange Kimambi ni mtu pekee ambaye alifanya naye interview Jackie, akafunguka vitu vingi kweli kweli kuhusiana na maisha ya kule na nini story ilivyokuwa mpaka akawa akakumbwa na hilo sakata la kuuza madawa kulevya. So Mange Kimambi huyu huyu ambaye alifanya naye interview ameweza tena kuripoti hii taarifa. Anasema kwamba wahenga walisema sikio la kufa halisikii dawa, na pia walisema jasiri aache asili. Basi bwana, issue iko hivi hapa tunavyoongea, Jackie Cliff yuko Istanbul, Turkey yuko kashusha mzigo. Alipeleka unga wa Omari Sanga, drug dealer wa Dubai. Huyu Omari Sanga alikuwaga bosi wa unga huko Gonzu au Ganzu, akiwa anamwakilisha Shkuba, ambapo nao akahamia Dubai. Huyu Omari Sanga ndo alikuwaga na ana correct pesa za Shkuba China huko, ndo akambembesha Jackie Cliff mzigo kupeleka Turkey. Anasema kwamba nimeshindwa kuelewa kweli, after 8 years in jail ametoka tu, cha kwanza anabeba tena unga after getting a second chance in life. Nawaza kweli kweli mpaka nashindwa, mpaka kwamba nawaza kweli kweli kashindwa kudanga tu kama wadada wengine hapo mjini. Mbona mastaa wa bongo wanaishi tu vizuri kwa kudanga? Alafu Jackie ni mzuri, hawezi kosa mume wa mtu. Akamkamata vizuri, akamsaidia na maisha. Kweli kubeba unga ndo kazi pekee anayoiweza hapa duniani? Au hiyo kazi inalipa sana? Sijaelewa mjue. Anasema kwani hii kazi wanapata how much per trip mpaka mtu aspendi miaka 8 jela na akitoka tena anaendelea na kazi hiyo hiyo. Imeniuma sana. Huyo ni Mange Kimambi ameweza kuandika ujumbe huo kwenye app yake bwana. Anasema sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Jackie Cliff kasharudi kwenye mishe zake za madawa ya kulevya. Huyu hapa akaja akasema kwamba ushahidi, ushahidi, tuleteni story, kwamba tuleteni story. Kila mtu sasa hivi anaweza kutunga, hata watu wasiompenda wanaweza kutengeneza tu habari za habari na kutuletea. Anasema kwamba tuleteni ushahidi ndo tutaamini kama kweli mnaoyaongea na ukweli. Hapa yeye anaomba ushahidi kama kweli bwana Miss Jackie Cliff kasha rudi kweli kwenye kuuza dawa. Kwa sababu kwamba anataka achukue wa mtu wa trendi. Mwingine sasa kwamba dada una akili wewe. Anasema kumkamata mwanaume wa mtu ni kitu cha maana, umeona? Kwa sababu kwamba wewe naye kwa udangaji, mbona kazi zipo nyingi sana, unaweza hata kuuza mboga mboga kwa ubunifu na ukaishi vizuri. Kudanga ndio umeona kazi ya maana, kumshauri mtu afanye. Anasema yani Mange Kimambi bwana unafundisha udangaji, eti ushoga na usagaji. Kwa sababu kwamba I wish uwe na uhakika na taarifa zako, kumbuka ni maisha ya mtu na unayaharibu. Kwa sababu kwamba na huyu anayebeba anaharibu maisha ya wanyama. Kwa sababu kwamba Jackie akashusha mkeka Insta huko. Mwingine anasema kwamba Jackie amekujibu wewe. Kwa sababu kwamba kuna wanasema ukila nyama ya mtu huachi. Dada bwana angetafuta hata mtaji kwa mazingira mengine. Sasa siku akidakwa na polisi atasema huyu ni Mange Kimambi kasababisha kwa akili yake ndogo.
Kutaka madili makubwa, atajirike siku mbili, amwache aliyetafuta mali miaka 8 ambayo akuwepo uraiani. Anasema kwamba hii ni hatari kweli kweli. Mwingine akaja akasema huyu jela aliyokaa pia naona ni nzuri sana, angekaa huku Tanzania hata wale mapapa angewaona angewakimbia. Mwingine akaja akasema kwamba huwezi jua, labda jela kuzuri kuliko mtaani, alafu siku ile mnaongea mbona kama alikuwa na mbona kama anatumia, sikumuelewa. Mafuafua yake ilikuwa nini yale? Kwa sababu kwamba kutaka vitu OG ndo kuna mponza mastaa wa bongo hawanaga makuu. Anasema kwamba kazi kwake. Anasema mwenyewe kutaka aonekane yuko juu miaka yote wakati sura inachuma tembele. Kwa sababu kwamba maisha ni uchaguzi, ndo kashachagua hivyo, sasa itakuwaje? Mwingine akaja akasema kwamba nangeenda na angedanga ungesema kuwa anadanga, kwa nini asitulie na mume mmoja? Anasema Rais alichagua kudanga, ila mnamsema kuwa anadanga, sasa watu sijui wafanyeje. Kwa sababu kwamba alafu kalijiliza kwenye interview eti sijawahi kubeba madawa na sitakuja na sita na sikujua kama ni dawa. Kwa sababu kwamba this time akidakwa sahau atapigwa miaka 25 au 30, akitoka kashakuwa bibi. Kwa sababu kwamba wanaume wa watu sisi tumeshtuka, tunawapenda wake zetu bwana, maana wamebeba baraka zetu. Apambane na hali yake, maana tupo bize na wake zetu wanatuombea sana. Anasema I love you my wife. Kwa sababu kwamba tunakumbuka vile nililia siku JACK anasema alikuwa mpweke sana, na vile JACK alimdanganya ataenda kumuona jela na hakwenda. Nikahisi JACK aliteseka sana katika hiyo hali. She was very emotional. Nasikitika kusikia tena eti Suni atarudi kwenye upweke ule ule. Very sad. Baadhi ya maoni ya watu ambapo bwana wameweza kudondosha kwenye Mange Kimambi hapo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.